Unaondoka hapa unapelekwa Kuba, wenyewe wanaita Cuba, ila sisi tulivyokwenda kule ndo nakajua Kuba. Naondoka tena. Kwa nini naondoka? Sababu hapo huko karibu. Karibu. Karibu how? Karibu where? Karibu which? Karibu when? Vijana siku hizi wanasema namna hiyo. Sema ndio hivyo unaondoka. Mtu huyo kanipigia simu kutoka Dar es Salaam, ananiambia HP, huyo ni ndugu yangu mmoja ananitaga HP, mtu mzima. Ananiambia HP, unaendeleaje? Basi jambo, shikamoo. Bwana sasa ujiandae, unaondoka. Naondoka kwenda wapi? Unakwenda Havana. Na siku nyingine tukafanya ziara ile ya kule chini. Sasa nitakuwa nasema kwa sehemu nisiguse mambo ya serikali. Waziri mmoja akaniambia, na yeye kama atatizama hii video atathibitisha. Akasema bwana, wewe bwana umemuudhi kiongozi. Nikasema nimemuudhi kwa kitu gani? Akasema wewe si ulikuwa kule kusini? Nikasema ndio. Na usilienda mpaka kule Mtwara? Nikasema ndio. Na usilienda Dar es Salaam? Nikasema ndio. Na usilienda Dodoma? Nikasema ndio. Na usilimalizia Mbeya? Nikasema ndio. Sasa mtumie message muombe samahani. Nikasema nimuombe samahani kwa kitu gani? Nimekosea? Akasema mimi nakushauri kama brother na nini, ndugu yako, kiongozi wangu. Mtumie message. Tena huyu akaniambia wewe pia wewe unamsukumia messages, hongera na nini, hongera hongera. Nikasema, nikamtizama yule jamaa nikamwona yule jamaa ana matatizo kidogo, kwa sababu rais kanipa mimi kazi, message nzuri nitampelekea ni kumchapia hiyo kazi itakayomwekea heshima yake juu, sio kumtafuta kila siku rais kumpongeza kinafiki na uongo uongo. Nikasema yule bwana, mimi bwana sijakosea jambo, lakini nakushukuru kwa ushauri wako. Sasa zile maeneo alikuwa anataja, hivi ukiwa unasafiri kutoka hiyo nchi nilikuwepo, si unapita huko, tulikuwa tunakagua kule kusini, sasa utafika huko ule mkoa wa mwisho baharini kusini, ndio. Ukitoka hapo si utakuja Dar es Salaam, ndio. Ukitoka Dar es Salaam si nikaenda makao makuu Dodoma wizarani, ndio. Kutoka pale si tukapita Iringa tukaenda Mbeya, Mbeya si ndio unarudi kwenye ile nchi. Basi wao watu kule wahuni washatafsiri vinginevyo. Sasa hiyo video nimekupatieni ndio mtandao. Mwaka 2000 na mwaka 95 hao ndio walikuwa wanapanga, bwana, haya mambo lazima tuchukue nchi, hawa wazee wanatuzingua. Wazee ndio wameshika utaratibu na wengine wako mle ndani kwamba ndivyo tunavyoendesha chama chetu. Wao wakasema hapana, tunataka kila hiyo holela holela, kila mtu mwenye nguvu na akapata. Ndio nasikia wanasema tutaendaje? Tunasema kuna ndege tume hivi. Nani kwenye CCM? Hata ukitoa wale manguli wa kwenye kundi la mtandao, anakwenda Dodoma, anakodi chartered, umejua flight, yani ndege ya kukodi. Nani? Haya, ndege ya kukodi, pesa wamepata wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu wanazungumza hawa watu. Hawa watu ndio msingi wa kuporomoka kwa maadili ya uongozi kwenye nchi yetu. Ifike pale sasa tu tunaambiana za uso za uso, kwa sababu hii ficha ficha, hii ficha ficha, wanaficha ficha ficha, maradhi kifo humuumbua. Sasa nilipue kama Yohana Mbatizaji, niwaambie kwamba hawa kuporomoka kwa maadili ya uongozi, hawa ndio msingi, ndio waasisi. 95 Mwalimu alikuwepo akakaba. 2005 Mwalimu hayupo, wakamtisha Mkapa. Sasa hizi wamepenya kila mahala mpaka kwenye vyombo. Hata watu wa vyombo wanaelewa jambo hili vizuri tu. Yuko mkubwa mmoja, taomba kwa sehemu, mkubwa mmoja amepanda mpaka akawa mkubwa wa hapa geti kubwa. Ikisema lugha hii mnanielewa? Takani naambia mwe mnasoma kodi kwa haraka. Geti kubwa amepanda mpaka akafika hapa, alimwekea mguu chini huyo mmojawapo ya wagombea kwenye kundi hilo la mtandao, akaambia wewe, labda sio mimi, wewe hutoboi na hutopita hapa. Alimsumbua sana alipopita, alimsumbua mno, lakini baadaye akaja kawa mkubwa wa geti kubwa, lakini yeye muda kidogo out. Ndio katika wale juzi niliwaambia. Sasa mtandao huu nitakupa mfano mdogo, na hii story anisamehe Ehe, kanisimulia mzee Kinana. Kipindi hicho nimekuja kwenye chama, nilikuwa mimi pale Lumumba tukiwepo, hasa sasa nilipokuwa Lumumba, niko ofisini kwangu. Kwa mimi nilipokuja akanipa mabuku mengi ya kusoma. Kwa hiyo nilikuwa nasoma na maswali, naenda ofisini kwake. Tutakaa lisali moja mawili, nitamuuliza maswali, atanisimulia, nauliza maswali. Akasema uje mbinu yao moja na inafanyika kipindi hiki. Kama Masamia hajui, labda yeye anahusika kwa sababu ni nje ya utaratibu wa chama. Na wana CCM wanajua. Yuko waziri mmoja kipindi hiki anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita huko anasema sema na watu nje ya utaratibu wa chama, si mjumbe wa kamati kuu, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari kwenye wizara yake. It's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa ya namna wizara yake inazidi kudumaa, lakini kucha kukicha kuyatafuta madaraka kwa njia za hila za kihuni. Ye mwenyewe anajijua yupo. Hasa kipindi kile, na hawa wanarithishana, kwa sababu hili ndio kundi la vijana wao, wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, lakini kabla ya Watanzania, wana CCM, tubomoe na tuukatae huu mfumo unaojengwa na CCM mtandao. Alafu hawa walijua wanaingia kwenye CCM, waitumie CCM kuendeleza maslahi yao binafsi. Sasa mimi sidhani kama CCM ni daraja ya kufikisha watu kwenye maslahi yao binafsi, sidhani, na haijawahi kuwa hivyo. Lakini hawa jamaa walipoingia na walivyoingia kikundi chao pale, wote wakapeana mchongo, mkubwa akawa mkubwa, huyu akamuingiza kwenye chama pale, unanielewa? Mhazini. Nitawaambia vitu vilitokea pale kwa sehemu mjue. Kama kuna kipindi CCM iliwahi kupigwa ni kipindi hicho. Sasa sinilazimishe nikafanya nje ya desturi kuanika mambo niliyoyajua kwa dhamana yangu ndani ya CCM kumhusu yeye. Atachafuka, hata huko duniani atajulikana si mtu mwadilifu kabisa. Kakaa pale, zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka. Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi. Mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja. Nataka ninazungumza lugha ya mbuga za wanyama hapa. Fisi wote ni familia moja. Wanaweza kukamata mzoga wakala mpaka wakaumana. Haimaanishi wanagombana. Wanataka mjue wanagombana, lakini hawagombani. Lao ni hili, maslahi binafsi kwa kuwatumia CCM na rasilimali za nchi yetu. Sasa yule aliyetangulia mbele ya haki, wakati mwenzake ameshika madaraka, anamfuata anamwambia, bwana we, mimi na mpango wa kuteua, nataka kuteua wakuu wa mikoa, nataka kuteua wakuu wa wilaya, nataka kuteua wakurugenzi, nataka kuteua makatibu tawala wa wilaya. Sasa unasemaje? Nataka kuteua wakurugenzi wa bodi, mashirika makubwa makubwa haya, unasemaje?
Akasema, basi kiongozi, ni jambo la heri, lakini kama ikikupendeza hapa nikalale nayo, halafu kesho nikupe maoni yangu. Anaondoka. Kundi lile. Usiku anachukua simu, anapigia mmoja mmoja ya watu ambao mkubwa wake anataka kuwateua, anamwambia, halo, habari yako? Labda kwa mfano anasema, halo bwana Juma, habari yako? Au halo bwana John, habari yako? Nzuri. Sasa nisikilize bwana, nimehangaika sana kutetea jina lako mbele ya mkulu. Umemkosea nini? Mbona nimehangaika? Inaonekana wewe una jambo baya umefanya kwa mkulu. Umemfanyia nini? Anasema hapana, mimi sijafanya kitu chochote. Anasema basi tuendelee kumwomba Mungu. Unawezi wanasemaga tumuombe Mungu. Ndio maana mtakiwa muwe macho, Biblia imesema watakuja manabii wa uongo. Anasema basi tumuombe Mungu, lakini kaona nikujulishe nimehangaika sana kwa jina lako. Anapigia wote. Sasa huu ni katika mchakato wa mafisi wanakula nyama na kwenye kukulana. Kesho anamwambia mkuu, ile kazi ulifanya vizuri sana, Mungu akubariki. Yaani nimeitizama jina kwa jina, nimeona umahiri wako katika siasa. Umeweka watu wa makundi yote. Mimi kwa kweli sina reservation, sina maoni yoyote. Mkulu wake anaondoka anatangaza. Hivi akitangaza heshima pale anapata nani? Aliyetangaza majina au aliyepigia simu wajumbe usiku? Ndio muelewe hawa watu walivyo. Lakini lao ni hili moja. Yule akawekwa ni chama, mwingine yule akapewa utendaji na shughuli za bungeni, mwingine akapewa uspika. Sio kama mnakumbuka mambo haya.
This is your brain when you're struggling to focus. And this is your brain when you're in the zone. But getting in the zone.
Uspika pale. Spika ukaenda, wengine wametangulia mbele ya haki. Hawa ndio waliovuruga mchakato wa katiba. Leo nataka niwaibie hiyo siri. Sio CCM, udhaifu wa viongozi wa CCM, lakini kiini cha kuvuruga mchakato. Unajua unaweza kuwa na kiongozi mdhaifu, lakini kama hajazungukwa na wezi mambo yataenda, lakini kidhaifu dhaifu. Lakini hatari huwa una kiongozi dhaifu alafu kazungukwa na wezi, wabadhirifu, wala rushwa, hapo mtaliwa. Sasa hili kwa mtindo huo vyote viwili. Kwa wakazaa katiba hii hapana, hii katiba mbaya ina miiko mikali kwa viongozi, hatuwezi kutoboa. Yule bwana akasema kama katiba iliyokuingiza nataka na mimi niingie na hiyo hiyo. Yaani ameshajipangia yeye kuona ni yeye. Unakumbuka kwenye kikao hapa nimewaonyesha wameshajipangia, huwa wanajipangia wao. Hata ile dhana ya kusema kiongozi huletwa na Mungu, wao hawaamini. Wanaamini kiongozi wanamtengeneza wao. Na huyu bwana sasa ndiye mwandamizi mwezeshaji wa kundi lao na ndio anayefanya hivi. Na remote, sijashika remote. Remote. Sio kama nielewa vizuri. Wewe jiulize swali. Unajua mimi kama mwana CCM naweza nikauliza kwa sababu nimekuwa nikisikia teuzi nyingi zikitoka. Kwa mfano juzi Januari tunaenda kupata makamu wa mwenyekiti. Makamu wa mwenyekiti. Mbona imeshaliki nje? Imeshatoka nje. Na imetoka mara mbili. Vile tulimwona mwenyekiti amekaa kikao na mzee Pinda, samahani kwa kuwataja, na mwenyekiti unisamehe kwa sababu ndio umahiri wa chama chetu kugonganisha hoja, na anayetaka kunipinga naye aje na hoja mbadala, hoja zangu zitakuwa dhaifu. Tukajua watu wakasema mzee Pinda. Baadaye sikiliza, siku moja anaongea mzee Wasira anasema, na mimi nilijua mimi ndio nastahili hii nafasi. Hivi tangu lini kwenye CCM nafasi ambayo ni rais kwa siri yake anatoa pendekezo kwenye vikao kwa siri yake, wewe unajuaje kwamba ndio wewe? Hamjanielewa, nisikize vizuri. Kuna video ya mzee Wasira anasema, na ndio pale mtakuja kupata vi clip kule, muichukue video ya mzee Wasira anatamka hadharani, ni mimi ndio niliona ninastahili kuwa.
Kwa hiyo alikuwa anasubiri kwa sababu alijua ni yeye. Na mimi nauliza, kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, makamu wa mwenyekiti huwa ni pendekezo la mwenyekiti kwa siri yake. Sasa mzee Wasira alikuambia nani kwamba wewe ndio utakuwa? Nataka muelewe hichi kitu hapo, kwa sababu kama aliambiwa na Mama Samia asingekuja kujibrag baadaye kwamba ni na mimi nilikuwa najua ni mimi nastahili. Kwa sababu hata rais akikuuma sikio, nataka nikupe kazi, unaiweka hapo, hata mkeo humwambii, au mama, hata mmeo humwambii. Huyu anasema nilijua ni mimi. Sasa mimi nauliza swali, ni Mama Samia alikwambia? Kwa hiyo ikakupa uhakika ni wewe? Kwa sababu ni mawili, kama alikwambia na umeongea hivyo, basi mimi nita question sana uadilifu na ukomavu wako kama kiongozi wetu, kwa sababu uongozi mtu hupewa. Inataka kiongozi mnyenyekevu, inataka kiongozi ametosheka, inataka kiongozi ambaye anajishusha, sio anasema nilijua ni stahili yangu. Sasa ni nani alimwambia? Namtafuta huyu mtu kati ya mzee Wasira na Mama Samia, nani alisema utakuwa wewe? Sasa nataka niwe naongea kwa kodi, ni app. Sasa kama kwenye chama tumefika level hiyo, kwa chama anakuwa anakiongoza nani? Halafu kingine ambacho nataka niwaeleze hapa, kwenye chama pale tuna watu pale ambao ni kundi la mtandao. Mimi kipindi fulani nikahuzunika sana kwa ajili ya Mama Samia. Nikasema lakini mbona mama? Kwa sababu hata kwenye CCM hatujakubaliana kufanya maridhiano. Haya maridhiano sasa alikuwa anafanya na vyama vingine. Lakini ndani ya CCM hatujafika level ya kufanya maridhiano. Watu ambao tunawajua wamekosa uadilifu kwenye chama chetu ama wana makosa makubwa ya kiuadilifu, vipi unawapa nafasi? Ni haki yako. Hasa unamtazama huyu, kundi la mtandao. Nikasema au anaridhiana na nani na nani? Anaridhiana kati ya yeye na kundi la mtandao kwa faida ya nani? Chama cha Mapinduzi. Watu wa mtandao wamevuruga CCM. Watu wa mtandao ndio wamefanya tumepata 58% mwaka 2015. Sasa maridhiano yako mwenyekiti na hawa, uhalali wake unatoka wapi? Unaona yeye mwanamtandao ndiye kaingia nafasi ya juu kabisa pale, mwanamtandao. Kidogo huku na huku kidogo. Kwani ile mwaka 2015 ni nani walitoka nje ya desturi za chama chetu kupinga maamuzi ya kamati kuu? Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba na ndugu yetu mwenyekiti mkoa wa Dodoma. Kwa mimi nikauliza swali, kwani hawa hawajulikani? Hawajulikani? Alafu nitawaambia kitu kimoja, na hii naitoa challenge kwa ndugu zetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu na ninyi msipofanya kazi yenu vizuri ndio mnamuingiza machaka kiongozi wetu. Kwa ninyi hamjui kwenye kundi la mtandao walishatengeneza mtiririko wa viongozi kwamba akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Kwa hili halijulikani huko. Kama linajulikana, kwa nini mnaruhusu makosa ya kimkakati afanye kiongozi wetu kuweka watu ambao unajua wanautafuta uongozi? Mwiko mkubwa kwenye chama chetu kuutafuta uongozi. Hawa unawajua tangu mwanzo wanautafuta uongozi kinyume na desturi, kanuni na katiba ya CCM. Kwenye katiba ya CCM, kanuni na desturi nzuri, uongozi mtu hupewa, Hautafuti. Mimi nimeimba hilo miaka yote nikiwa mkuu wa itikadi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa unapoona watu wanaoutafuta uongozi na ile succession plan inafahamika, nauliza Mama Samia anajua hili au hajui? Hasa unaona kwenye maeneo yote nyeti ameweka ama wanamtandao daraja la pili au wanamtandao daraja la tatu. Wana CCM nawapa changamoto, tazameni kwenye chama chetu, kwenye safu ya uongozi muna wanamtandao wangapi? Au tuseme Mama Samia ni sehemu ya mtandao. Haya, nauliza maswali. Tukitoka hapo, kama tumekubaliana, sijui mlishakubaliana, mimi sijui, kwamba mtandao ndio mwelekeo wa mbele kwenye chama chetu. Mnakumbuka madhila tuliyapata kwa CCM mtandao kuwepo kwenye nchi yetu? Kimeharibika chama na imeharibika serikali. Zile rushwa za kukwapua mapesa kule BOT, hamjui wanaohusika? Jamaa yangu, hamjui? Wale walikwenda kukwapua mapesa kule kwenye benki moja hivi, wanaondoka na sandarusi, hamwajui? Mbona walikuja kuzungumza wakasema hizi pesa sio zenu, yaani pesa zikusanywe Tanzania, si ndio? Halafu baadaye mseme sio za kwetu.